Nubia Tanzania. Kama unavyoniona mi ndo ambaye ni balozi wao wa Nubia Tanzania. Unachotakiwa hapo ni ku download app katika simu yako ya Nubia. Alafu unaweza kuingia na kuweza kuweka labda bidhaa zako. Unajua saizi maisha yameshakuwa kiganjani almost. Kwa hivyo kwa mfano kama wewe hapo Riki umeitumia kamera yako umeichoka, hujui utafanyaje, unaenda pale ukiwa na app yako tayari kwenye simu kama application zingine. Unaipiga picha kamera yako, unaipost, unaweka hadi na bei yako kabisa unavyotaka. Kwa hiyo yapo hadi mataifa yote duniani kwenye hiyo Nubia. Kwa hiyo kila mmoja anaangalia, akishaona kiselect ameipenda, analipia cash kupitia namba yako mwenyewe ya simu ama email. Mnamalizana huko kwa huko, hamna mambo ya longolongo kama ambavyo tunauziwa. Mimi nishauziwa nguo gauni la mtandaoni. Nikalipenda, ulivyonifikia mimi is not my size. Kwa hiyo ikawa ni shida. Kwa hiyo hii Nubia nadhani itasaidia sana kuweka hadi kama ni gauni, mtu anakuambia kipimo changu ni size fulani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nina hakika ya kwamba kitu kitamfikia mteja perfect. Na vile vile halipwi dereva pasipo kufikisha mzigo direct.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo Nubia imekuja kwa ajili ya kutusaidia sisi. Kwa mfano kama mimi ambaye ni mvivu. Mimi ni mvivu sana, bebi wangu anajua hilo. Yaani jambo langu lolote ninapotaka kulifanya, yaani kwenye simu sasa hivi imekuwa ni rahisi sana. Nikiona kitu fulani okay, naangalia hivi Nubia ipo. Ti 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 ti, nataka t-shirt na jeans. Faster unaangalia.
Basi.
Na vile vile unaweza kuchagua restaurant unazozitaka wewe ndani ya humo humo ukiwa na app ya Nubia. Kwa cha msingi ni kudownload app yako kwenye simu yako. App inaitwa Nubia Tanzania. Hiyo hapo inasoma Nubia Tanzania, Nubia Tanzania. Tunarudia tena, msije mkasahau hapo, Nubia Tanzania. Kwa hiyo ukishaingia kwenye simu yako ka search application yako ya Nubia Tanzania, basi unaweza kufanya kitu chochote kile. Let's say unataka wigi, unataka umelivaa wigi lako umelichoka, unaliweka. Jamani, si ni biashara huria, lakini kwa sababu Nubia Tanzania umetuletea app ambayo ni ya rahisi zaidi kuweza kufanya mauzo yako, kununua bila kutapeliwa kwa njia ya biashara ya mtandao. Na vile vile kuna vitu vingi ambavyo ameweza kuviongea mkurugenzi wetu hapa, anaweza akatuelezea vingine tena kabla ya maswali.
Sawa sawa. Nashukuru dada Shilole.
Yes.
Tumeelezea nini mfumo mzuri sana. Kwa hiyo jamani, nubia.com kama nilivyosema ni moja ya bidhaa ya Moven Tanzania Limited ambayo sasa hivi inakuongezea uwezo wa kupata usafiri pamoja sasa hivi na kushop online. Kwa hiyo kama nilivyosema, manufaa mengineyo ni kwamba ni cashless. Kwa hiyo haina haja ya kusema kwamba kila mtu anakuwa anabadilishana hela hapa na nini, au unatapeliana. Zaidi ya hapo kuna usalama zaidi. Kama dada Shilole aliposema hapa ni kwamba inasaidia sana kurahisisha maisha ya wananchi wa kawaida. Zaidi ya hapo ni kuongeza kipato vile vile jamani, au sio?
Yeah, of course.
Kwa sababu mnajiajiri. Kama mnavyojua vijana, mna vitu vimekaa nyumbani. Kama mnataka ku upgrade iPhone kwenda iPhone 12 sijui 15 huko.
Kama hivi mimi nataka saizi nikauze masofa yangu.
Au sio? Sawa sawa, umeona?
Nataka masofa mapya. Kwa hiyo nayapiga picha masofa yangu, naweka na bei.
Safi kabisa. Safi kabisa.
Ewa. Kwa hiyo mtu akiyapenda anamalizana na mimi huko huko.
Huko huko
Kwa hiyo anachofanyiwa ni mzigo unamfikia direct.
unafikia direct.
Yaani hata kama uko Vikingugi unafikiwa. Kikubwa ni kwamba uwe na ile app tu ambayo kwenye simu yako.
Sawa sawa. Sawa sawa. Nenda moven.com, nubia.com, unaweza uka download app na hiyo app hiyo hiyo ya Moven ndio inafanya mambo.
Yes.
Kama waliokuwa na hiyo app ya Moven, update app yako utakutana na hivyo vitu na link ya Nubia humo humo ndani, unaweza ukashop humo humo ukafanya mambo yako yote humo humo.
Yes.
Yeah.
Nadhani hiyo imekaa vizuri sana. Narudia tu kwa watu wasije wadhani hapo ni mpya.
Yeah.
Lakini Moving ni ya zamani na inajulikana, mimi mwenyewe naifahamu.
Kabisa. Inajulikana. Sawa sawa.
Na vile vile ni kama app zingine ambazo mmezifungua kama labda Uber, Bolt, vitu vyote vile. Kwa hiyo na yenyewe nafanya kazi vile vile.
Sawa sawa. Vile vile.
Yes, kwa hiyo mimi nafurahi kuona tumekuja na mfumo mwingine na kijana wa Kitanzania ambaye ameweza kubuni kitu kama hicho, tumpongeze.
Sawa sawa.
Na sisi tupo kwa ajili ya kusapoti na kupata ajira tena za kudumu, kwa sababu ukiwa na simu yako, ukiwa na jambo lako, unauza maiki yako, unaipiga tu picha.
Kabisa. Yeah. Yeah.
Hii nauza 340,000.
Punguzo tuongee hapo hapo. Done.
Sawa sawa.
Kila mmoja anaona, yani ni worldwide kwamba leo Shishi anauza mic.
Sawa sawa.
Nani ana shida na mic? I want to buy.
Yeah.
Una buy. Mmemalizana juu kwa juu. Yani hamna sijui kwamba sijui nitakutumia la kesho sijui na Completed.
Hapana. Yeah.
Yes.
Sawa sawa. Tena kaelezea vizuri sana dada Shishi kama tumetengeneza pamoja.
Haya, mwenye swali. Sasa mimi si mtaalamu. Kama kuna mtu ana swali kuhusiana na Nubia.com anaweza akatuelezea ikaja kuwasaidia hata nyinyi. Natumai nyinyi itawasaidia zaidi hii Nubia.com katika app, mkifungua katika simu zenu. Ni application nzuri sana.
Sawa.
Ni na, this, nani Dini, uliza swali maana umekaa tu.
Ah, mimi kwenye kudownload huko kuna kulipia ama tu ni?
Hapana, ni free. Ni free. Kwenye mtandao unaweza kwenda nubia.com au unaenda kwenye Play Store au App Store, unaenda kwenye movin.com, ni Movin app, una download app yetu ya Movin. Kumbuka kwamba ni hiyo hiyo app ya Movin ambayo baadhi yenu ambao mlikuwa mnaagizia usafiri, tumeiongeza feature ndani ya kushop.
Ah,
Kwa hiyo ukitaka kwenda kwenye nubia.com unaweza kwenda direct ukaishop online, vyovyote vile tumekurahisishia.
okay. Na kuna ile sometimes yani hata kama labda umeona sawa nini, lakini labda kimekufikia ukaona kidogo kuna tofauti, hakutakuwa na njia labda ya kusema nikutafute nikurudishie ama hiyo haipo.
Safi kabisa, swali zuri dada. Na hilo swala tulikuwa tumezungumzia hapa jana na dadangu Shishi hapa, ni kwamba app sasa hivi ni kwamba kitu kikikufikia wewe ndio kama vile una control hiyo situation. Yaani kwamba una accept au una decline. Uki accept unapewa, unalitumia pin number, unaingiza hiyo namba yako ya siri ambapo hela ndio sasa zinaenda kwa muuzaji rasmi. Usipoipenda unasema decline, hela zako zinarudi papo kwa hapo kwenye muamala wako, unaendelea na maisha yako.
Umeona sasa ilivyo rahisi.
Na nguo inakuwa inarudi.
Inarudi na mwenye muuzaji.
Ukiipenda hela inaendelea kubaki.
Inaenda kwa muuzaji.
Inaenda kwa muuzaji.
Yaani labda mimi nasema hivi, kwa mfano labda hiyo app si Tanzania mzima.
Ndio.
Aya, kwa mfano mtu labda amechukua nguo labda yuko Morogoro, alafu labda mtu ambaye ameuza labda yuko Mwanza, ikamfikia yule mtu wa Morogoro, alafu akaona hii rangi kumbe kwenye simu ilikuwa kama hivi, kumbe sio rangi hii, inakuwaje hapo?
Hapo na hapo sasa, hapo katika kitu ambacho kinakuwa shipped, mnakuwa mnawasiliana kwenye app, kunakuwa kuna mawasiliano baina ya muuzaji na mnunuaji.
Kwa hiyo uaminifu ni 100%.
Kwa hiyo kabisa kabisa.
Umezungumzia kwamba mtu anaponunua anaingiza password hela inaenda. Kwa maana hiyo unaweka hela kwenye hiyo app.
Hapa unaweka kwenye inaitwa Move and Pay. Kwa hiyo ni kama wallet, unaweka credit, alafu hiyo credit unanunua chochote au unaweza kuagiza usafiri kwa vyovyote.
Kama unavyoweka hela kwenye Tigo Pesa, M-Pesa, the same tu.
Vile vile. Yes.
Yes.
Ni wallet.
Kwani wewe huwezi kununua ukalipa kwa mangi kwa Tigo Pesa? Au kwa M-Pesa? Si inawezekana? The same.
Safi kabisa.
Yes, ni app hizo zote mnazoziona hizo tunazozitaja hapo zote ni application.
Yes.
Ila tu hizi ni zinazokuja ni new one, lakini ni the same, matumizi ni yale yale.
Yeah.
Umenielewa Ngitu?
Ya, nimekuelewa sisi. Lengo ni kupata pesa kwa muuzaji na hata nyie kwenu. Nataka kujua how do you guys mnaingiza pesa yenu kwa sababu kuna percent na mimi nitakuwa
Yeah. Yeah, percent. Kwa hiyo sisi tunapata percent ya hiyo transaction ndogo tu, 5%. Kwa hiyo sio ya hatumuumizi muuzaji kivile, au sio?
Yes.
5% sio mbaya.
Ni ndogo sana. Yeah. No one question.
Peji zenu au atasahau
Peji zetu Shop Nubia, at Shop Nubia Instagram, alafu na ambayo ni ya ulimwenguni kote, Movin TZ, at Movin TZ, unaweza kuendelea, tunarusha matangazo mule vile vile.
Instagram.
Kwa hiyo tu follow jamani.
Mweze kujionea vitu vingi tofauti tofauti.
Yeah.
Yeah.
Na mnajuaje quality ya kifaa ambacho kinauzwa? Mfano mimi nauza simu yangu na naweka kwenye peji yenu na uzuri na mimi hamtataka peji yenu iharibiwe kwa comment mbovu.
Yeah. Yeah. Sawa sawa.
How do you guys know hiki kitu kweli ni quality ili kisimfikie mtu fulani kisiwe na longolongo nyingine?
Sawa sawa. Swali zuri kabisa. Tuna customer care hapa, watu wanaangalia bidhaa zinakuwa uploaded ili kwamba watu wasichafue mazingira mule. Kwa hiyo wanakuwa wanakutaarifa, wanakuambia bwana upload picha nyingine au wanaizima.
Ni picture tu ing'aa basi.
Safi kabisa.
Kama simu si ndio hii simu? Si ndio simu yako unataka kuiuza? Unaipiga picha kwa juu.
Kwa hiyo
Unaipiga picha kwa pembeni. Unaipiga picha huku tena. Unaipiga picha tena hapa. Una kila sehemu, si ndio?
Anaiona mtu simu kama imeharibika sinaonekana.
Au sio?
Vitu vingine vinaonekana, ni very easy, not complicated life.
Yes, exactly. Na kwa mfano dada Shishi hapa kama kaiuza hii simu, anaiuza, anaonyesha kwenye Nubia ambayo ni simu nyeusi iPhone, alafu ukaja ukainunua, alafu ukakutana na Samsung nyekundu, unasema si tofauti, wewe una decline tu pale, hela zako zinarudi papo kwa hapo, unasema,
Itakuwa ni tofauti. Yaani kama vile unavyoweka Tigo Pesa anakuuliza bonyeza moja kuendelea, mbili kukataa.
au sio?
Kwa hiyo kukataa mbili it means sio kweli unayemtumia.
It's a teacher.
Moja right ni kwamba unamtumia yule uko sahihi.
Yes.
Kwa hiyo ni very easy. Mi naona ni application nzuri sana kwa sisi wa Tanzania. Tunatakiwa kujua. Unajua sasa hata pamoja na hili janga ambalo tuko nalo, tunatakiwa kutumia sana mitandao ya kijamii kuturahisishia vitu kuliko kwenda kwenye misongamano ya watu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukiagiza kitu chako kupitia mtandao wetu, amini wa app yetu ya nubia.com itakusaidia zaidi kukukutanisha hata na watu.
Sawa sawa. Yes. Sawa sawa.
Kwa hiyo inakuwa wewe unaagiza mzigo wako unakuletea, unakufikia direct. Kwa hiyo jamani, nadhani tuko vizuri.
Sawa sawa.
Swali la mwisho, kama brand ambassador Shilole anauza simu yangu iko Dar na mteja ameona hiyo simu yuko Mwanza, mna deliver vipi?
Yes.
Anaipataje ile?
Tuko katika harakati za kupanua nani usafirishaji na kushirikiana na wenye mabasi mikoani pamoja na mashirika ya usafirishaji. Kwa hiyo tunaongeza. Ni kitu kipya, lakini kwa sasa hivi hii huduma inapatikana local.
Kwa Dar es Salaam, yeah.
Yeah. Kwa hiyo sasa hivi Dar es Salaam inapatikana hii huduma local, ya mtu unaweza kusema bwana tuonane na bidhaa hii na hii, lakini kitu kiko salama kabisa. Mnaweza kuonana sehemu yoyote au unaweza kwenda kuchukua hiyo kitu dukani. Lakini uzuri kama nilivyosema jamani ni kwamba sasa hivi kama unavyojua unapoingia dukani ukinunua kitu alafu ukagairi, huwezi ukakirudisha, au sio jamani? Lakini sasa unapoingia dukani unapokiangalia kama ukipendi wewe unasema sitaki hiki, hela zako zinarudi, unaondoka.